Wanasiasa, wanaharakati na Watanzania kwa ujumla wachachamaa kupanda kwa bei ya mafuta nchini, waamua kufanya ili zito kushinikiza mamlaka kushusha bei. Unatizama Mseto Media, ni kusiuhakikishe umebonyeza maneno subscribe kisha alama ya kengele. Toka Aprili 1, 2026 bei ya mafuta ilitangazwa kupanda kote nchini Tanzania kutoka bei ya awali ya shilingi 2800 mpaka bei mpya shilingi 3914 na shilingi 4005 maeneo mengine, ambapo ukilinganisha mabadiliko ya bei ni takriban shilingi 1000 au 1000 kasoro imeweza kuongezeka, kitu ambacho kimepigwa kelele na wanasiasa, wanaharakati na Watanzania pia, wakilalamika kuwa bei ya mafuta inapanda, basi lazima kila kitu kitapanda bei, kuanzia nauli, vyakula, bidhaa na vitu vingine, kwani vyote vinategemea usafirishaji ili kuwafikia wananchi. Mamlaka zilidai bei ya mafuta imepanda kutokana na vita inayoendelea kati ya Irani, Marekani na Israeli ambayo imesababisha kufungwa kwa mfereji wa Hormuz, kitu ambacho kwa upande mwingine kuna baadhi ya watu Afrika wanashangaa kwa nini mafuta nchini yapande bei karibia shilingi 1000 wakati Afrika inatumia njia hiyo ya Hormuz kwa asilimia 7 tu, hivyo sio njia kuu wala tegemezi kwa Afrika. Lakini wengine wakasema mamlaka zingeondoa tozo na kodi lukuki walizoweka kwenye mafuta ili bei baki ile ile, kwani inadaiwa mafuta nchini Tanzania yana tozo karibu 16 ambazo zingeondolewa yangeweza uzwa hata kwa shilingi 2500. Vile vile nchi kama Malawi na nyinginezo Afrika zimefanya hivyo kwa mataifa yao na kusababisha mafuta hayajapanda bei nchini kwao. Lakini wengine pia wamehoji kuhusu mafuta petroli Zanzibar kubaki lita moja shilingi 2942 wakati Tanganyika ama Tanzania bara lita moja ni shilingi 4005 kwa 3914. Sasa kufuatia hilo, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche amejitokeza kuongoza Watanzania kupinga mfumuko huu wa bei kwenye mafuta. Heche kupitia Instagram walianza kwa kuandika na mnukuu, kupandisha mafuta kiholela itakubalika. Chama chetu hakitakubali dhuluma aina yoyote dhidi ya wananchi maskini. Tuliambiwa kuna stoku ya mafuta ya mpaka mwezi wa sita, maana yake mpaka stoku imepanda bei au mmepandisha mafuta ambayo bado hata hayajaingia nchini. Huu upandishaji wa mafuta unafanywa na kata kuumiza mnyonge, nauli zitapanda, bei ya bidhaa zote itapanda, mwananchi mnyonge ataumia. Tutaunganisha Watanzania kukataa uhuni huu. Heche akarudi na kuandika tena, vita vya Mashariki ya Kati haiwezi kuwa kisingizio cha mafuta kupanda bei. Tunajua mmeagizwa na aliyowateua kusema vita, vita, vita. Kwenye kila lita moja ya mafuta kuna kodi na tozo mbalimbali za serikali zinazofikia 16. Ukiondoa hizo tozo hata nusu, bado mafuta yatabaki shilingi 2700 na hii itamsaidia mwananchi kupumua. Hizi kodi na tozo zote zinakusanywa na kuibiwa kama vile ni kawaida tu. Baadaye wanasema mwizi asemwe hadharani ili aone aibu, hakuna hatua za kuchukua. Hayo aliandika John Heche, ambapo awali alisema tutaunganisha Watanzania kukataa uhuni huu, maneno ambayo wengi wamejiuliza, je, wataanzisha maandamano ya kupinga kupanda kwa mafuta au watafanya lipi? Bado tunasubiri kuona hatua watakayochukua. Je, wewe kama Mtanzania una ushauri gani kwenye sakata hili la mafuta? Tuandikie hapo chini. Hii ni Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.